Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na connection ambayo imevuja huko mitandaoni na hii inamuhusu Lukamba. Bwana, baada ya connection ya Aslay kusemekana kwamba ipo tayari kwa Mange Kimambi, ambapo Mange kama kawaida utaratibu wake uko vile vile, ameahidi kwamba yeye connection hiyo ataiachia mnamo siku ya Idi, kwa sababu ukizingatia ni kwamba sasa hivi hapa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo haiwezekani kuachia vitu kama hivyo. Tunaelewa kabisa kwamba haya mambo ya connection ni video fulani hivi za faragha. Sasa ukiachia, kuna watu watashindwa kujizuia na mwisho wa siku wataenda kuchungulia, na ukichungulia unakuwa kama vile umefungulia. Hivyo basi Mange Kimambi, ili kuepusha hayo yote, na sio tu kwamba ni Ramadhani, pia vile vile hata kwa Wakristo nao sasa hivi ni mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo sio kitu cha busara kabisa kuweka vitu kama hivyo mitandaoni. So Mange amedai kwamba anaepuka vyote hayo mpaka mnamo mwakani, sorry, mpaka mnamo mwishoni mwa mwezi huu wa mfungo, hapo ndipo atakapokuja kuachia. So ilikuwa hivyo kwa upande wa Aslay, the same thing applies pia kwa upande wa connection ya Lukamba. Lukamba bwana ni mmoja kati ya watu maarufu sana sasa hivi hapa town, kama unavyofahamu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini baada ya kufanya kazi na Diamond kwa muda mrefu ameamua kuacha na sasa hivi amekuwa msanii, na yeye pia amekuwa ni msanii wa Bongo Flava, na ndo hivyo tena mambo yamekuwa kama hivyo yalivyo. Ni kwamba Lukamba bwana siku ya masaa kadhaa yaliyopita, siku ya jana usiku, ndipo hapo ambapo Mange Kimambi akaweka habari kuhusiana na hiyo connection ya Lukamba, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange ameandika kwamba video Lukamba akipeleka moto, alafu hapa chini katika caption akaweka picha ya Lukamba, kisha akaweka caption hapa chini kwamba nyie, Lukamba anajua mwaya na ndio maana vidada vinamlea, anajua mimi mwenyewe nilitamani nimlete Marekani tuje tule pamoja hela ya app. Haya, tukutane siku ya Idi kwenye app. Sasa ogopa matapeli, maana wataanza video ninayo nimeiona, tuma hela bado ni bando, tuma hela ya bando nikutumie kama uko Tanzania. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa, mengine ni maelekezo tu ya mambo yake ya hapo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Mange bwana ametangaza rasmi kwamba ana connection pia ya Lukamba. Moja kati ya habari ambazo zimeanza kutrend sasa hivi ukipita katika mitandao ya kijamii katika page tofauti tofauti huko Instagram na sehemu nyingine tofauti tofauti, basi moja kwa moja utakutana na hiyo habari au utakutana tu na picha ya Lukamba ikiwa imepostiwa, lakini hawaweki maelekezo mengi. Lakini suala ambalo linafanya Lukamba na trend sasa hivi ni kuhusiana na hiyo connection. Aha. So kutokana na hiyo connection ya ambayo Mange Kimambi amedai kwamba imevuja na yeye yuko nayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment za watu ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza Mange Kimambi kwamba tayari ana connection ya Lukamba. Hapa kuna mtu hapa anaitwa Rachel Mami Official amesema kwamba bwana doctor aliyemtibia Mange haraka sana ashukuriwe. Tulikuwa tumekaa kinyonge sana siku hizi mbili. Of course huyu Mange Kimambi bwana, inasemekana kwamba tokea juzi alikuwa anaumwa sana, alikuwa anasumbuliwa na tumbo, lakini kwa hiyo mambo yalikuwa kidogo haposti sana habari, lakini hivi karibuni amepona, kwa hiyo mambo yamerudi hewani. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Shorty Fonza amesema kwamba bwana Idi, foleni itakuwa ni kubwa sana kwenye app ya Mange na sio masjidi kwa watu kwenda kuswali. Kwa mtu hapa anaitwa That Boy Willy anasema bwana Idi hii nitakula kwenye app, sina haja ya pilau. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, kwani Idi ni lini? Huyu ni Karima Story amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa ni mkali wenu, na yeye pia amekuja kucomment hapa, amekuja ameandika kwamba amemtag Lukamba, sio kwamba Lukamba ex wako kazivujisha bwana. Umeona eh? Huyu ni mkali wenu amekuja kuandika hivyo kwamba amemwambia Lukamba kwamba baba ya ex wako amezivujisha. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa amekuja kusema bwana Mange utafanya watu siku ya Idi wasiende masjidi waje kwako wewe. Kwa mtu mmoja sema bwana kumbe mpaka Idi. Haya bwana fresh. Kuna mtu hapa anaitwa Mike Young anasema kwamba bwana mama asinihesabie tena sahani ya pilau nitakula kwenye app. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa hiki kinachoendelea sasa hivi inavyoonyesha ni wazi kabisa watu wanajirekodi wenyewe video na wanaziuza kwa Mange. Hakuna cha video kuvuja.
au simu kuibiwa. Ni wao wenyewe kwa tamaa ya pesa na kuahidiwa pesa nyingi, wanauza utu wao. Tunapoelekea ni kubaya sana, na hii yote ni kwa sababu ya serikali, ni kwa sababu serikali na viongozi hawachukulii hatua yoyote dhidi yao juu ya uchafu huu wanaofanya. Mfano Gigi hajafanywa lolote, na ndio maana wasanii wengine wameingia na tamaa na wao pia wanafanya hivyo hivyo. Umeona bwana, eh? So huyu anaitwa The Beat Shebe amekuja kucomment hivyo akiwa anadai kwamba sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hawa watu bwana watakuwa wanarekodi wenyewe wanaziuza kwa Mange. Na ndio maana hata Mange mwenyewe pia akizungumza waga asemi. Sorry, waga Mange mwenyewe anajiamini, anasema anapanga mpaka tarehe ya kuzivujisha. Umeona bwana. So kuna hii conspiracy imeanza kusambaa huko mitandaoni, watu wakihisi kwamba wasanii wanaziuza hizi video zao kwa Mange, kwa sababu ilianza kwa Aslay, sasa hivi amekuja Lukamba. Siku sio nyingi tutaona tena mtu mwingine atasema, kutakuwa na habari kwamba mtu mwingine naye amefanya the same thing. So kuna mtu hapa anaitwa Young Tina anasema kwamba bwana, haki ya Mungu na waapia mnaosubiria mje kuingia siku ya Idi kwenye app ya Mange, funga zenu zote haziswi hii. Nishawaambieni kabisa, na mwezi mzima huu mtakuwa mmeshinda njaa. Kuna bibi hapa anaitwa Leila 4 anasema kwamba bwana Mange asiwafanye muharibu somo zenu kwa siku moja, kisa ni hizo video. Maasi, video hizo za maasi, muogopeni Allah. Kuna mtu ambaye amekuja amecomment akasema kwamba tafadhalini sana ndugu zanguni, ukiandika comment hakikisha ni fupi ili tuweze kusoma haraka, sababu ni nyingi na muda hautoshi. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mpaka Idi ifike Damange si ufanye hata Pasaka, sisi wengine tutakuwa tushamaliza mfungo, hao wengine watajijua wenyewe, tunaomba haki yetu sisi kama Wakristo. Kwa mtu amesema bwana, jamaa kauza video yake ili apate hela ya sikukuu. Huyu anaitwa Abraham Melody PhD ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hivi kweli mwezi mtukufu mtu anaweza kutumia hata hivi kweli mwezi mtukufu mtu unaweza kutunyima hata trailer tu, tupe kidogo tuone. Mimi nimelipia app nimelipia app. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa amekuja amecomment akasema kwamba Yeremia 25:7, lakini nyinyi hamkunisikiliza mimi tena mkanikasirisha kwa vitu mlivyovitengeneza kwa mikono yenu, nanyi mmejiletea madhara juu yenu wenyewe, amesema Bwana. Kwa mtu anaitwa J Hassan anasema kwamba bwana, kwani hizi za kupeleka moto si tumekubaliana hadi mfungo uishe? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza bwana, na kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo baada ya Mange kusema hivyo. Kuna page hapa wamekuja wameposti wakaandika kwamba bwana, hivi inakuaga vipi mpaka mnajirekodi mkiwa faragha nyie wasanii? Ina maana kwamba siku hizi kila msanii mpaka atoe video, aisee, mnapoelekea ni pabaya sana. Umeona? Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wameshaanza kuona kwamba haya mambo yameanza kuwa meusi. Kwa sababu connection za wasanii sasa hivi zimeanza kutoka mfululizo. Juzi tu kunasemekana kwamba kuna connection ya Aslay, leo hii tena kuna connection ya Lukamba. Kwa hiyo watu wanaanza kuhisi kwamba kwa namna moja au nyingine bwana, hii imekuwa sasa ni too much. Umeona bwana, eh? Kuna mtu hapa anaitwa Zuma Udako anasema kwamba bwana, kafanyaje, mbona huyu jamaa ana trend, ila siku hizi connection ni nyingi. Ila wanasema kwamba siku hizi connection ni nyingi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mfungwa Kodi anasema kwamba bwana, kiukweli ukimwangalia na mdomo wake ni vitu viwili tofauti kabisa. Umeona bwana, kuna mtu amekuja ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie, unahisi kwamba vitu ambavyo wadau watu wanaanza kuzungumza huko mitandaoni kwamba sasa hivi wasanii wenyewe wanajirekodi makusudi ili kuvujisha kwa Mange, unahisi kwamba ni kweli au ni Theory tu watu wanazungumza, lakini pia vile vile unazungumziaje hii issue tena? Juzi kulikuwa kuna connection, Mange amesema kwamba kuna connection ya Aslay, leo tena kuna connection ya Lukamba inavujishwa hidi. Ukiwa kama mdau, una maoni gani kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.